Tunaanza na Rwanda, the land where I don't want to visit.
Mm. Mm.
Umecheki story ya kuna dem fulani alienda kwa concert akiwa amevaa some dress, alafu now they want to jail her. Umeiona?
Serious?
Yeah, search tu, endeni kwa simu,
Nimeiona
Eh.
andika tu ni andika Kigali indecency, itatokea.
and I can't get over it.
Yeah, ati?
Nimeiona, nimeibookmark in case your tab ipotee.
Yeah. That was such a nice outfit.
Yeah.
That I think kitu ni kati ya Ghana Africa ni vile tuko na a stick up our asses, eh?
Mm.
Like Turkana exists, motherfuckers. Like, let's just start with that.
Yeah.
Turkana exists.
By the way, yeah.
Kuna someone's grandmother in Turkana right now walking bare-chested. Who wants to see 90-year-old titties? Nacheki.
Nobody.
But when it's that, it's culture.
Those,
When some young beautiful woman does it, it's indecent.
Mm-hmm. At a concert, it's not
At a concert.
at a concert.
even si ati ali show up for work like that, yeah.
Umeipata? Kigali indecency.
Nimeget hiyo article but bado wananipatia the story, sioni picha.
Yeah, ama andika Kigali indecency then photos. Itatokea. Kwa sababu mimi hata nilisearch hivyo.
Oh. Oh.
Kigali indecency alafu photos. Kadem.
Ama ashai pull down.
Kasi lakini sinajua isha spread.
You Rwanda, you guy. Yeah?
Unajua ni watu wangapi wana jack off na hiyo picha hiyo dem tu. Saizi anakuwa violated yani.
Yeah.
Anakuwa violated mbaya. So
Images.
Mm.
yeah, umeona Kigali indecency. Because umeiona?
Oh shit. Oh yeah. This. Oh shit.
Such a nice outfit, ama?
Yeah.
Yeah, I love this. I would have loved to be in this concert.
What the fuck is yes.
But he was performing.
Like, I don't know.
Yeah. Who knows?
Who gives a fuck?
Anafaa come Kenya, I spread some of that nini
Who cares?
Yeah.
influence ya dress code, eh?
No one cares.
Lakini ina come back to that, like Africa jo, tuko full of shit. Like you want to send someone to jail for that.
Yeah.
Mm.
Jail. Like mtu lose freedom yake because alivaa dress. Ah, fuck bana. Mi kuna vitu zingine nimeshindwa. Alafu if akina Beyonce wakiifanya unapata inaonyeshwa kwa TV, unajua?
Mm.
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 Actually nilikuwa namcompare na Rihanna.
But as
Unajua hizo macarnival zao za Barbados.
yeah.
Mm.
She basically has nothing.
Mm.
Yeah.
But then that time it's cool, eh?
Yeah, that time is cool.
Yeah, because it's Riri.
It's really.
It's Riri. Niko sure hata huyo nani anaitwa huyo president
It's really cool.
Yeah.
ako na phone nyuma ya wife, like hataki wife aone.
Yeah. So yeah, so kuna that story of the Rwandese girl which
I think kuna kuwaga na hiyo issue ya kutry kuonyesha we are conservative, so unataka the face ionekane tuko conservative, but we are not.
yeah.
Behind the scenes tunafanya vitu za ajabu yani.
We're nasty motherfuckers.
Because for you to think hiyo ni kuna kitu mbaya na hiyo, kuna kitu imekutouch kwa brain, unacheki
Yeah. Alafu waza kuamua ati tumpeleke jela. Unajua it's one thing hata wangesema community service, si ndio?
jela. Unaweza community service, kumshame,
Wafanye
Kama amevaa hivyo, eh.
kummake the talk of the town, you can do all types of things.
Yeah, wampanish wamwambie from now till sijui when akuwa kitembea kininja. Pia inaweza kuwa pia inaweza kuwa nini kali.
Mm.
But yeah, so that's what's happening to that girl. Of course watu wamecome out wakisema wanaenda kumsupport with legal fees. Lakini so now my question is, mnafikiria legal fees ina work in Rwanda?
Legal fees in Rwanda, they don't.
See.
Because I think this is just Kagame. Kagame just needs to come out and be like, enye, let's stop this.
Yeah.
Ama mtu wa Kagame seme, "Dad, I like her." Alafu yeah, it's a
Because unaweza pata hata Kagame mwenyewe maybe hana shida nayo, but kuna kamsee kanataka Kagame am notice that I'm doing my job.
Mm.
So yeye ndiye ameamua. Manini waga mbaya sana au maaslikas.
Fanatics.
So hiyo ndio story. Tukitoka hapo wacha tuende Ghana. Ghana, mlisikia hii story ya kuna fala ati man accidentally cuts his own genitals. Ati he thought he was dreaming.
Hey.
Dreaming which shit?
Hey.
Ati dreaming cutting meat. Washai dream ukicut meat uko na knife kwa kitanda kwani?
That
Ama alikuwa awake?
was my first question. And then I thought about it. Then I was like, kuna watu who sleepwalk.
Yeah. Oh shit.
So fine. So you sleepwalked, got a knife, but unajua vitu mtu dream juu yake ni vitu umemiss.
Yeah.
Mse hajakula nyama for how long?
Sina nashindwa jo.
Ndio mpaka amemiss nyama hivyo.
Mm.
Mpaka anaota
Because he cut part of his testicle.
Yeah.
At least it's part off, but still.
Part.
Still.
Mi sijaiota mpaka nikakata kitu yote.
Because hata
So he was craving meatballs.
Yeah, I guess.
because the other thing is, like, even when you're dreaming you're cutting nini, there's the height kitchen mali hiyo cutting board
Is
The function table.
iko.
Yeah.
Haiko huku. Sa huku umeingia chini ya blanketi.
Alafu we jiulize hii nyama Inagrabiwa hivi.
Mm.
Unajua 'cause ningesikia the dude was cut off his dick. That's one. He's your balls. You know your balls, you have to reach. Lazima reach out.
You have to
Alafu kwani naka iko Ghana kulikuwa na joto aje?
and pull.
'Cause pia inaonyesha ziko zina hang. 'Cause juko unalala, I'm assuming, I don't know.
How old is he?
Just a stupid motherfucker.
Yeah, this is I don't know.
Yeah.
Huyu msee,
What the fuck?
So yeah, so ka uko Ghana.
but it could be, and this is just me thinking, hii inafaa kukuwa investigated.
Mm. Mm.
That could have been some criminal act, because usually when you're dreaming you're doing something, it's actually sometimes not you.
Mm. Mm.
Mtu mwingine anaifanya, but we sasa kwa vile nini senses ziko half awake, unafikiri wewe ndio unafanya. So anaweza kuwa alikosea kadem kake, kadem kameishika, yeye kwa
Yeah.
Mm.
ndoto anaona nyama inakatwa.
Hey, shit.
And then before dem amalize, maybe akashtuka akaamka, dem akarusha kisu akakimbia. Mzee akiamka, because you know you never remember your dreams.
Yeah, 'cause si ndio?
Ukumbukaga dreams zako?
Kuna kuwaga na hiyo shit. Ile una dreaming, unaweza dream something so good.
Yeah, but you don't.
Unaamka asubuhi uko like, what the fuck was that?
Mm, like trying to rewind, nothing.
Yeah. Yeah, so huyu msee anaweza kuwa akijaribu kukumbuka what happened, kumbe ni dem alikuwa anatry kuondoka na bolingo na ngai.
Alafu ama tiketi Pablo anasema labda huyo jamaa ulala ndethe. Watu lala ndethe jo. Kwani kulala ndethe ni shida jo?
Pablo Langi Ndeve.
Lakini saa hizi Nairobi huwezi lala ndethe. Saa hizi ukilala Nairobi ndethe wewe ni mchawi jo.
Aya, sahi.
Hii baridi iko Nairobi haicheki na watu. Hii.
Hii ni ile ushakosa na dem juu ya uliingia kwa bed kukiwa baridi.
We.
Sasa ushauamka spot kako hivi, alafu anakam like an hour later, anakwambia, anakusukuma,
Hapo nakuwekelea tu.
Anakuwekelea mguu.
alafu anataka kukusukuma wewe ndio uende huko
We uende nini? Uomio part.
uhamie part ingine.
Inakuwaga ni shida tu. Alafu kuna kuwaga na hiyo kitu ni kama dem au stay cold kutushinda. She notice your shit like once kuwa hapo all hot and shit, dem anakuwekelea mguu like what the fuck?
Mm-hmm. The hell?
Damn.
Kuna kuwaga na hiyo, I think wako tofauti.
As in, nimezusha more than enough times hiyo story ya mguu. And I don't know. And they actually find fun in that shit.
Yeah.
Naambianga, don't try that shit. Staki. Wacha.
Kuna kuwaga na hiyo na shower.
Wacha.
Yeah.
Shower moto wekaoneka ya kunini, ya kuchuna kuku. Nini, ushachinja kuku, ile maji kuku wekwa ndani ndo manyoya
Yeah. Yeah.
Mm,
zitolewe. Shower mademu waga hivyo.
Oh.
Mazee waga ni hot.
'Cause shower pia inakuwaga, lakini sasa shower waga ushaianza kuoga alafu stima ika lost. Hakuna shit waga kaa hiyo. Uko pale jo uko like, hii serikali ya Ruto inaleta maendeleo. Alafu hey. Unashtukia jo kimwarer down. Baridi ingine unashindwa jo kunaendaje.
Na hiyo inakuwaga mbaya 'cause tayari mwili ilikuwa imezoea hiyo baridi. Hiyo nini joto.
Alafu kitu funny na mimi ni, I think kuna time nilikuwa na test the universe, nilikuwa nashinda nikijiambia stima haijai lost nikioga. Stima ilikuwa pale tu, okay, unaongea eh? Okay, year 1 ikapita, year 2, year 3, year 4. I think ishanipotelea mara kaa tatu sasa. Nilikuwa nimeitempt sana jo. So kuna hiyo element. Alafu on a sad note, kuna demo wa Kenya alidai aki live stream Canada, alikuwa na swim.
Oh shit.
Yeah, demo wa Kenya anaitwa Helen Wendy. So lazima tuseme rest in peace kwake.
Yeah.
Alafu sasa ninashindwa how, like sija watch the whole video because watu ni sick, watu wameshare hiyo video, but ukiread the wordings inasemekana alikuwa na dive alafu anatokea, alafu anakama anaongea kwa kamera, alafu ana dive tena anatokea anaongea kwa kamera, then like after 10 minutes akadive, then people akasikia akiscream.
mm-hmm. Mm-hmm.
Alafu najua now it's a live stream, it stayed on for 3 hours till ka mlami fulani ama ka whatever fulani kakam, msee fulani akakam akasema I thought it was a poodle. So jele maybe you do na float ama
Kidogo.
Mm.
whatever, whatever, yeah. Funa find it's a human. 3 hours later jo alikuwa live tu akinini.
Damn.
So stay safe out there, na kama haujui kufanya kitu 100%, of course hatu blame them mwenyewe, but nasema tu kama hujui kitu usi live stream because you'll be doing too much at the same time. Like just concentrate on one thing. Of course kuna wale wase ni mafish kabisa, kama ni fish, but pia lakini itakaa pia ni kama victim blame, like tuache kushare kila kitu.
Kuna huyu pia, kuna comedian ali drown last week, Yule comedian huitwa Charlie Ray or something.
Mm.
Yeah.
Mm.
Yule mse wa huyu mnono wa Teddy Ray.
Ama huu mnono Teddy Ray alidrown.
Pia sijui kama ni kudrown, but walimpata kwa pool asubuhi.
Oh, kuzini nilikuwa najua linini jo. Oh shit. Oh, mimi sikuwa najua ni kunini.
Mse kama mjui ni ule mse wa your butt cheeks all out sijui on a Thursday afternoon, kama mtu wa TikTok.
Oh.
Hiyo nini yake imeshaiwa mara mob sana.
Yeah. Oh, lakini 2023 imekuwa just that year. So rest in peace kwa huyo dem. Alafu tuki cross over tunakuja tu, wacha tubonge juu ya elections kidogo tu. Kwanza Ian, itabidi tuchanue about being an agent. Unajua Raila ni agent. Kuna nipatia stories zingine za kuwa agent. But before tubonge juu ya hiyo, by saa 10, because that's the last time nilicheck, by saa 10 leo Uhuru wako amecongratulate Ruto. Like what the fuck?
Yeah. Msesa hii inafaa ku
Nani kuna utoi hapo?
Hiyo ni Uhuru.
Si ndio?
Kuna utoi kiasi hapo.
Yeah, jo tuache.
As much as maybe hawajakubali nini imeisha, but come on man. Wacha Wacha wewe mcongratulate, wacha wengine waende wakafight.
You're the president of the country. Stop being Jaden. Unajua vile hiyo ndio ya Jaden. Unajua utu tu mtoi tunaitwa Jaden tu saizi ndio mtoi Dad, nini kwa kona pale kanajiangusha kwa super. Because that's the bullshit he's doing. Like this dude has won this thing. Nacheki like nakumbuka Biggie, sasa Biggie alikuwa anasema bado kuna hopes za hii story kutrazi, tukuwe realistic.
Let's just be realistic.
Na tunaenda hii segment inaenda ku hurt a few feelings. So kama uko very sensitive politically, it's time to log off. Iza jo. But lazima tupatie reality. Na reality ni niko nabonga na msee, wacha nisimtaje lakini mnamjua. Kuna msee mmoja wetu tuliwork naye Ghetto Radio, alikuwa active kwa the Azimio campaign. Tunajua.
Yeah.
His own, mshajua. So niko nabonga naye ananiambia huyu buda yako anataka kuwini kitu. Kwa sababu buda alikaa chini, ba huyu buda tunamaanisha huyu mzee. So Raila alikalishwa chini akaambiwa ni aje, get professionals to run this shit. Yeye akaachia watoi na mabesti zake wa Iran. Acheki. Ati nasemekana msee kama Junet alikuwa anaishia place hata hajulikani ka Kiambu, anataka kuaddress crowd as who? Acheki. So that's number one. Number two, kila mtu alikuwa anambeg buda, make sure uko na agents jo. Make sure uko na agents. Tafadhali, make sure uko na agents. Akafanyiwa harambee. After harambee akaambiwa make sure una agents. Make sure uko na agents. Because huyu msee hakuwagi na agents kwa like all elections. Unajua hivyo? So ikikam to Central na Rift Valley, wasojaza tu zile figures wanajaza. Cause hakuna mtu wa kusema zi buda hakuna hizo namba si hizo, si ndio? So unapata two examples. Yeye hakuwa na agents, lakini Wanga na Kidero walikuwa na agents, si ndio? So ukiangalia ti votes zake za Homa Bay zilikuwa kitu kama 280,000. Wanga na Kidero ukicombine ni 390. Unaona? Why? Because they most probably inflated their numbers, si ndio, to win, which he could have inflated, si ndio? Kiambu ni the reverse. Kiambu ukiangalia sijui magavana manini nini nini ni less than 100,000 less than the president. Unaona? So that's how you win shit. Are you trying to win? There's the famous saying, power is not given, it's taken.
Power is taken, yeah.
So ubuda Me the only time mumtetea ni 2007.
Alikuwa anangoja apewe.
2007 there's nothing you could have done. Najua wewe umeenda kulala 1 million lead. Ushasikia Kibaki ameconcede. Najua Kibaki tayari kwa ameconcede, basically. Alafu deep state ikatuma Lucy. Lucy akamwambia Emilio, Emilio wewe, acha ujinga. Alafu Tharaka Nithi ikakuwa discovered.
What was born.
Yeah, so ile kitu ilimhappen at that time, we can justify. 2013 a different game was played. Hiyo sasa ya agents, ndio? So since he didn't have agents 2013, tunaweza sema saa haukuwa na agents 2013, it was a mistake, si ndio?
Third time.
2017 hauna agents. 2022 with the state behind you, hauna agents. Kwenda huko
But I think mse ako na agents wengi lakini si kwa polling station.
Wako huku nje maceleb. Unacheki.
Alafu maybe too much confidence, like maybe walikuwa overconfident.
Yeah, the state itasaidia.
Yeah.
So Yeah.
things have changed.
Alafu hii kitu ni about how much you want it. Like kuna hii documentary na recommendia kila mtu inaitwa The Grand Fallout. So I don't know if I should call it a documentary, but iko NTV. This shit is beautiful. Usitoke iko nini kwenda kuwatch your shit. Fuck you if you want to do that. Stick around. Watch it after this. So wanakuambia juu ya beef ya Uhuru na Ruto and when it started. Ian, unajua ilianza?
Beef ya Uhuru na Ruto, make a wild guess.
Uhuru na Ruto 2007.
Which year did it start? Wacha 2007 ya post election. Afterwards they became like the best buddies, won the presidency in 2013.
Hii after hii first term yao.
Yeah. So walikosana when? Which year? Make a wild guess.
Waliingia 2013.
Yes. Alafu tulikuwa na election ingine 2017.
20 27 2017.
Yeah. Walikosana 2016. Alafu ati vile walikosana 2016, Uhuru alipigia nani, Eugene Wamalwa, akamwambia ni aje buda, kuja ukue running mate. Eugene akamwambia jo, hapo ile place tu yetu ni Kajito, ameenda ungoje hapo juu sijisikii na story. So but if Eugene had agreed, hakungekuwa na the Ruto second term as a DP. But the reason was ati Uhuru felt that Ruto from day one ya 2013 he started campaigning for 2022. And do you know how they're claiming he started campaigning?
Mm.
So according to Tuju, which we don't know how true this is, ati Ruto alipatiaga manini kila mtu target.
Mm.
So kawe ni minister na amekuwa point, uko na target ya mamilioni lazima ulete kwake, because alikuwa na tafuta do ya kucampaign in 2022.
Mm. Okay.
So walikuwa nasema up to right now Ruto has spent around 7.5 billion, and that's how he's ended up getting the presidency.
Mm. Boy. Mm. Mm.
On the other side, crossover, bonga na mtu yote wa Azimio, bonga na mtu yote wa NASA, bonga na mtu yote wa ODM. Ule buda upatiwa do hatoagi hata uruchi. Unacheki? So now you have to, we mwenyewe jiulize, kwa nini hanakunaga loyalty? Kwa nini akina Miguna walimwambia we kwenda huko? Miguna tutasema maybe Miguna hapendi do, si ndio?
Mm.
Ababu Namwamba, unakumbuka 2007?
Yeah, die hard.
Yeah.
Unakumbuka kwa parliament akiangalia Kibaki kwa macho.
Die hard.
Akiwa MP wa Budalangi.
Mm. Mm.
Yeah, anaambia Kibaki, "You are not my president.
Mm.
Yes.
This is my president."
Mm.
Khalwale.
Hello, kumbuka ase wote.
No. Oh.
Why, they were all with this guy, but this guy has money, does not give them a single cent, and he's a billionaire. What a stick no say? At the end of the day, it's, unajua, it's kuna ile personal, inaitwa your personal well-being, si ndio?
Mm.
Tena ni politics, hakuna upersonal hapo.
Yes, it's politics.
Yeah.
So you're not spending on people, so you're not buying loyalty, so you've lost all these people.
Mm.
Uka lose Ruto, because Ruto was your biggest supporter. Nakumbuka?
Yeah.
After kulose Ruto, umelose akina Miguna Miguna.
Mm.
After akina Miguna Miguna, umekaa mkaanza kulose like young people. Muhammad Ali, kabla Muhammad Ali kwa ukiwa msee alikuwa amemrespect.
Yeah. Mohamed Ali. Kulikuwa kuna ule mse mwingine.
Ababu Namwamba.
Mwamba.
The list goes on. Even akina Weta,
Huyo KNHRC alikuwa anaitwa
Weta.
because even ange maintain Weta na nani na anaitwa Mudavadi,
nani?
Mm.
hange lose Western Bungoma. Unacheki?
Yeah.
If he didn't lose Bungoma, he'd be president. So ubuda wasona mwone huruma, but hakuna time ya kumwonea huruma. He did not want it.
Strategy. Yeah.
Ruto wanted it. Wasona sema Ruto amespent do mpaka saizi Ruto si mdosi vile mnafikiria. He's used basically all his money to become the president.
Mm.
Umse yuko na do. Hata wajuzi si amedule ya 1 million per plate, si ndio?
Yeah.
Hajatumia hiyo do. Unafikiri kuna ma agents? Si, kwanza tuulize Ian.
Nasikia 1,000 people showed up.
Si Ian alikuwa agent.
Huh?
Uliona agent wote wa Azimio hapo? Place ulikuwa?
Azi, zi, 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 zi.
Cheki.
Mm.
The one who came close to ilikuwa tu ni affiliate.
Yeah.
Juu yeye alikuwanga wana Kenya.
So nacheki. Sa unajua naambia say like kama
Niyo ni polling station ya Nairobi.
umse hataki presidency, kwa nini nyinyi mnamuonea huruma? Unacheki like history ya kuassume just cause raia inakupenda, politicians watakupenda.
Yeah.
Politicians are looking out for themselves. Mi nikikuwa pale alafu Ruto anipigie, nishie pale Karen anipatie kagunia kanado, buda hakuna loyalty pale.
Mm.
Mi niko tu yeah. So hii yake, alafu he never learns. Like you have to learn. Lakini the basics ni kwa nini una agents?
Yeah. Yeah.
Like kwa nini? Unajua?
Raundi hii si kwa si hata uoni kwa streets ka kuna ile vishasha, few spots.
But hii streets vishasha nilikuwa nimesema hata kwa podcast, nasema vile Makarao, ulichigula Makarao alipita tu ase Kisumu na hakushoot mtu.
Mm.
Because Makarao asiposhoot mtu, the violence is never there.
Mm.
Makarao ndio dedishaga watu.
Mm.
But kile naambia wase ni msi onee mse huruma na yeye mwenyewe ajionee huruma.
Mm.
Because ubudange kwa anataka presidency angeshaiget. Hakuwa anaitaka.
Hawezi blunder vitu za kitoi hivo. Kumekaa chini una expect ati, kwani unafikiria hapa ni Japan? Ati unajua huyu buda ana expect ati wewe uko pale place ingine the Degwa, unajua hapa ni wase wa Ruto.
Yeah.
Alafu unacheki amepataka 117 votes. Unaweza mwekea 17 roho safi na uchukue hii 1 upelekee Ruto. Because hakuna mtu wa kuconfirm.
Yeah.
Me, that's what I'm doing. Unacheki?
Yeah.
So if you lost, you lost. Unacheki? So hii nini kama alafu ni vile nimesema wasomi wako kampeni yake wanakuambia like ni incompetent, yani ana deal na wase incompetent sana. Lakini Ruto on the other side, Ruto hata anajua hata anapatiwa updates nani alishuta kwa ofisi hiyo siku. That's how efficient, attention to detail.
But I think, yeah, I think alijua from day one eventually ataenda to war with the dynasty.
Yeah. Yes.
So alianza tu campaign kuchukua tu do.
Yeah.
Aliingia hii nini, presidency or whatever, hii ballot aliingia tu na budget
Yeah.
from 2013.
So nacheki it. So he wanted the presidency. Like hizi vitu lazima uzitake na huu budako anaitaka. So hii story sijui tunaenda Supreme Court, hizi vitu zote ni nini. Ndio naambia si Ruto saizi ni president, zoea buda.
Yeah.
Me the only thing tuna hope ni huyu msee anaenda kutuachia freedom of expression. Lakini kujidanganya huu buda hata apatiwe chance ingine bado hakutakuwa na agents. Sasa anasema do agents ilikulwa. Kwa nini do agents ya nani ya Ruto ikudishiwa? Because you have to buy loyalty. Najua lazima ifike level like I say wanaenda kwa kuwa loyal kwako. Kani kwa nuna msee mmoja, Boniface Mwangi, si ndio? Boni alijoin Azimio. Boni is the guy to send to akina Kirinyaga to make sure nothing is being stolen. Because Boni does not give a fuck. Itabidi umchape risasi ya kichwa. Si unajua Boni vile huwa. Si yeye unajua Boni. Like it's not bull.
Yeah, namjua.
Unajua so fikiri ni bullshit. That motherfucker actually believes in Kenya. Unajua me, I don't believe in this shit. Mi saizi ma Chinese wakikamtu hapa wako guns wako cheng cheng cheng.
Actually nishaimfuata siku moja ni kama ametoa nguruwe kwa cotton.
Nitauliza.
Sema, "I'm not cut out for this shit."
Yes. Wasochezagana Boniface Mwangi. Yomse, he actually believes in this bullshit. And I think that's what people can never reconcile, that. The fact that none of us. Hapo unaweza tikia kutandikwa juu ya Kenya.
Ndiyo.
Ian.
Ai, hata kuongeleshwa vibaya.
Si ndio?
Ati kutandikwa.
Eh, unasema kutandikwa.
Yeah. So
Hata kupointiwa staki.
si ndio? So nini? So ikikame to elections hii story imeisha. But sasa acha tubonge juu ya agents. Buda, ulikuwa agent.
Yeah.
Na unaniambia just before being an agent mulitrainiwa kuwa agents.
Of course.
So patia watu wa Azimio some lessons. Kulikuwa kunaendaje?
Juu actually tulianza kutrainiwa during nominations.
Yeah.
So tukafunzwa like rights za nini, za candidate, cause we za candidate mwenye una represent, cause we utakuwa tu ka candidate pale. So unafunzwa like what needs to go right for you and in case things don't go right, how do you solve this thing?
Yeah. Yeah.
Unafunzwa power za IEBC ama wale watu wanasimamia uchaguzi at that time, na unaambiwa like huyu mandate yake ni hii, huyu na nini nini.
Yeah.
Then mnafunzwa like how to guard the votes, how to monitor votes, how ku the nini, voter psychology, like mnatrainiwa like
Nasikia hiyo how to get the votes.
Yeah, of course, of course.
Hiyo ni chapter ilikuwa skipped kwa hii side ingine.
Yes, si unajua ni Kenya, wase wanaweza toka from nowhere wakama waharibu hizo ballots, eh?
Vibaya sana.
So ni nini, ni documents gani zinafaa kudeclare candidate na zinafaa kuwa na signatures za nani? Actually after na during counting, mnaangalia like ballot imebakisha how many pages. You check those pages, hakuna yenye iko stamped, yenye imebaki. You do hesabu before counting.
Yeah.
You ati after counting there are some other ballots zina appear magically.
Alafu nini, kuna kitu kingine pia ulisema mnatrainiwa mpaka kuamka mapema na kuzoea baridi.
Yeah, all the meetings zilikuanga 5 5:45
Nasikia hiyo. Sikia hiyo.
Damn.
am zilikuwa zinaanza, yeah, before 6, cause ideally si utakuwa tu pale kwa, yeah, before 6.
Yeah. Ndio uzoee hiyo weather. Pole station.
Sa hiyo raya za Azimio ziko zinalala hiyo time. Yeah. So hii kitu jo tuambia wasee jo, hii kitu it's about how
Plus if unaona like voters, unajua kuna wale strongholds, eh? Naona voters tu nawajua. Ukiona voters wenu watokei na ni saa 6, unajua tu ID zao ziliibiwa the previous night. So hizo nizo kazi zinakuanga za nini, super agents, eh?
'Cause hiyo hata ni kitu, hiyo ni kitu pia nilisikia vile kuna regions za Central na Rift Valley vile wasee kutokea akina Ruto alimobilize watu wakaenda kuchukuliwa.
'Cause wanakuanga nje. Yeah.
Ujakani, unajua Ujakani turnout ilikuwa like around 70%. Hakuna mobilization ilifanywa. Unacheki? So ubudajo hakuna haja hii. So, 'cause bado atatandikwa tu tena jo. So
Plus amefika hiyo age.
Part of the campaign
yeah.
Atulie sasa.
pia ni campaign hainzangi na agents, by the way, inaanzanga na mobilizers.
Yes.
Na kazi ya mobilizer si during campaign trails.
Unafaa kuanza mapema.
Kazi yao mob inakuanga tena during the siku ya election.
Yeah.
Hii area yako umesema unaleta watu wangapi chwani?
Yeah.
Nasikia wawili ndio wamevote.
Ni shida.
Yani there's low voter. Yaani uangalie hiyo area kuna shida gani? Kuna, yeah.
Adopt a voter. Unakumbuka ile ya Pasari siku adopt a light.
Adopt a polling station.
Yeah.
Si hiyo tu ni adopt a voter, but si a voter, maybe adopt 5 voters. So na make sure wewe uko na so hii kitu ni nini?
Yeah.
So ni uchungu kwa wase, but nini ni hiyo unacheki, like lazima upush wase number one, alafu lazima ulipe watu, alafu lazima ubuy loyalty.
Yeah, alafu ikisha happen.
'Cause we try kuimagine ubudange maintain Mohamed Ali, si ndio? Ile votes UDA aliget hiyo side, ange maintain Mohamed Ali na Hassan Omar.
Yeah.
UDA angepata zile votes za Coast waliget.
I doubt.
Nacheki ange maintain Wetangula na Mudavadi, Bungoma ingeenda. Like you have to nini loyalty bana.
Yeah.
So tuache nini. So that's why tunasema hii kitu jo ishaisha jo.
Ishaisha hivyo, to hope tu internet tulipromisiwa itakam.
Yeah,
To hope Taylor wanani ataacha kuwa kuuse the same Taylor na ule mse wa Uganda.
Rigathi.
Atashagua vizuri.
Ambia ule mse wa Uganda sasa tume
Lakini nakumbuka nilisemaga kitu moja. It was a national duty to remove Moi, si ndio? It's a national duty for Ruto to betray Rigathi. Siko ubaya jo, lakini si patia Martha Karua, lakini Rigathi, Moses Kuria, ile ni familia moja jo. Patia Kimunya, toa Kimunya from nowhere. Lakini Rigathi jo zijo, tusianze kuchoma pia jo. Ile buda hapana.
No, zi anaweza cheki vile nani anaitwa Kamala Harris. Anaweza kukamala Harrisiwa ile design, yuko tu ye huwa tu. Hatutaki hata kusikia story yake, ye huwa tu.
Yeah. But kitu mbaya na Ruto ni sinajua nile design akianza kustick neck yake out, aule buda atamweka. Ruto anakuwaga ruthless. So asifikiri ataleta umang'a ile Ruto alipelekea Uhuru. Unajua hivyo?
Yeah.
Ile umang'a ya Ruto to Uhuru haezi happen to Ruto na Rigathi. Rigathi anajua alikuwa anamuhitaji time ya votes. 'Cause nakumbuka hiyo pia ni kitu moja nilimention. Umse anajua kuturn enemies into friends so much that don't be surprised by 2017, at 2027 that is, ili nini, he won't need central.
Handshake ya baba.
Si handshake baba. By the time utapata most probably atakuwa amelock coast, amelock the whole of western, atakuwa of course the Kalenjin vote na stay na yeye, atakuwa amechukua maybe amescoop half of Nairobi tena, like sasa vizuri the majority, hata need nini, because that's what he knows, how to turn enemies into friends.
Yeah.
So naambia say kama una plan campaign for kurun for president 2032, buda anza kutafuta pesa.
Save your money. Eh?
Yeah. Vile tu alianza 2013, we anza saa hii. It's never too soon jo. Anza saa hii. Kama unaanzisha church, anzisha church, do a few miracles uchotewe. Alafu tucheki kunaendaje. So tukitoka hapo wacha tucheki, oh, kuna boxing kesho.
Wapi?
The big Nigerian jo.
Oh, yule mzee wetu.
Yeah, AJ ana fight na the white boy.
Okay.
I hate this shit. I hate literally, yani kwa mind yangu, nyinyi najua mnyi mkiwatch mnaona two boxers fighting. Me, I see a white man whooping a nigger. That's what I see. Mwaga racist mbaya. So mnaona itaendaje?
But
I have no clue. Like, so wawili Hata huyo mlami unasema sijai muona akifight, so I wouldn't know.
Yeah. Alitandika Joshua jo.
Oh, ni msee alishamtandika before.
Si alimtandika jo.
Ah, saa hiyo ni kichapo.
Kuna the Book of Joshua ama kunanga the Book of Joshua kwa Bible?
There's a book of Joshua.
Hey, alimtandika mpaka akamwambia, the only victory hapa ni Bible jo. Alimtandika jo. So here
Yeah. Kutoka Joshua Chapwe na umse alikuwa anaitwa nani?
the fat dude Ruiz, Andy Ruiz.
Ruiz alisema, "Hold my taco."
Ruiz alimtandika.
Hata alikuwa anaulizwa like, "Ulichapaje AJ?" "I had to do it."
Alimtandika.
Vile Zaka amesema ti the fact that hujui umse ni nani.
Yeah.
Hata tuko unajua Ruiz ni nani.
Yeah.
Toka tu from I don't know where, kama katandika hii raya akaishia.
Yeah.
I didn't even know actually umse ni Nigerian. Anafaa hata investigatiwe.
Huyu msee jo, wa?
'Cause even before the fight you could convince yani. Eh?
Huyu msee.
Ati Sky Sports unaona wanapima hadi nini? Itwaje reach yake.
Reach yake.
Yeah.
Eh? Pia una flex kwa kijani. You get unazima TV ikiwa round 6. Dude, hata iamki. And then the fact that
Waga kwanza kitu moja waga na yeye. Unacheki ile za kuja watch fight, una need kuwatch tu fight moja iraya. Ina muscles yo chapwa, unacheki anaanza kuwobble. Yo hudhi yani blow moja, si ati mbili.
Si unakuwa the Nigerian in him, eh? Maybe anakuanga amechukua hii do ya nini, kama zile raya zilikuwa zinachapa pena zinatupa. I think it should be investigated. Eh?
Kuzi chapwa blow moja one, and he can't take a punch.
Yeah. Ana
Unajua ile shit usema nini? Glass jaw.
yeah.
Yeah.
Literally has a glass jaw. Alafu kitu funny, the fact yuko muscular, alafu unajua yuko inaitwa ni ripped. So unacheki akichapwa, unacheki tu kimuscle cha mguu kime stretch vizuri, yani ile iko muscles alafu sana. Hiyo ni katsia mbaya jo. So mi na hope atashinda, because of course I don't like seeing white men beating black people, but I'm just hoping, man.
Yeah. Hearts, yeah.
I'm just hoping. Like, boxing used to be our sport. Like, what happened, man? Unajua ni 'cause msee mmoja alikuwa anajua kuteka punch ni nani? Fala kunjua nani? Evander.
Evander, yeah.
Yeah. Yeah.
Evander alikuwa anaweza take a punch.
Just take a punch for your race, man.
Alafu hanini?
Is that too much to ask for?
Alafu it never used to wobble. 'Cause hiyo ni kitu moja mushindwa na nani?
AJ.
AJ akigongwa. Anakanika kamse kamekunywa chang'aa akienda home. Sawa, shida, msee amekunywa chang'aa lakini ameunga. Ashida je kuliendaje? So I'm hoping, really hoping he wins.
Yeah, hata unajua najuanga amechapwa na ni wewe, because most of the time you stay up.
Yeah. Yeah.
Sisi nazanga kitu 5 hapo.
Yeah, but yeah, kesho ni iko Saudi Arabia, so inaanza time yetu.
Oh yeah, itakuwa in, okay.
Itakuwa mapema. Alafu Kenya, kama nataka kuiwatch, I think it's like $2 on DAZN.
Hizo
So let's support. Hiyo hata kuna hata haja ya kunini jo. Acha tu support at least ndio endelee kutupatia hizo $2. Yeah, Africa ni $2.
Okay.
Okay, mimi nitaamka ni nini?
Hiyo si ya kuamka, nimekwambia ni ya saa 5 usiku hapo saa 5.
Ni refresh. Antalala.
Yeah. Utakuwa umelala saa 5?
Eh?
Saa 5 usiku. Iko Saudi Arabia.
Ni Sunday.
Zi ni kesho saa 5 usiku.
Oh yeah.
As in like time ka hii fight AJ kaligongwa akawobble siku. Azi saizi atakuwa akigonja, akingoja kugongwa.
Moja blow ya pili.
AJ jo, AJ utuchomea mbaya jo. Like okay.
Ah, sawa.
Alafu sasa tukitoka hapo, tuna stick na Nigeria. Umesikia story ati Emirates wamesuspend flights za Nigeria. Unajua kwa nini?
Yeah.
Nigeria hazilipi. Ati do iko trapped. Nasikia shit. Nigeria zinasema do iko trapped. So si ati sijui economy haifanyi vizuri, some bullshit like that.
Trapped wapi sasa?
So Emirates wako like, hey, kajitombe katungojeni huko jokos. Like what the fuck? Like afu wanasema the last time walishikilia do za ma international airlines ilifika $600 million.
Wow.
600 million. So this time nini Emirates wamesema zijo, hamwezi shikilia do yetu for
Zi. So hakuna mahali wa Nigerians wana travel saizi.
yeah. Sikuna hizi ma flights zingine zapata KQ iko hapo na ina do.
Unless you're using
KQ si uchoma.
Tayari mna deni, mna land Nigeria. KQ.
Making more trips more than ever.
Yeah. So stika KQ na nini, but inakuonyesha vile no one trust Nigerians. Yani even at a corporate level kila mtu iko zile za
Si wao ndio walikuwa wanachoma Dubai, is it Dubai? One of these Arab countries last month.
Si Dubai.
Hiyo naipishana panga.
Hiyo ilikuwa
Walikuwa wanachoma yani.
Nilichekio kitu nikashindwa, hasa wajipendi. Like as a black man in an Arab country.
'Cause in a country like that. So unacheki ile kitu
with a machete.
waliharibia other black people huko vibaya sana. Because now you know them, they can't make the difference between tuwe ni Kenyan, we ni Nigerian.
Si wote ni niggas.
Yeah. So it became a problem for a bunch of other people.
So kuna hiyo shit jo. So the Nigerians. Alafu tukitoka hapo tuende mpaka Japan. Japan wanataka nini? Wana encourage young people to drink. Japan yenyewe waga na shida.
Yeah, economy imekuwa mbaya. Nataka young people wakunywa.
Alafu ati before that the same company saizi ina try kubeg wasee drink, ilikuwa ina run campaign ya responsible drinking because there was too much like alcoholism in Japan.
In Japan, yeah.
Chill.
That country jo.
Yeah.
Yeah.
So, okay, chill. So Japan government inataka wase wa get over Japan.
Yeah. They drink and forget they're in Japan.
They just
Yeah.
Yeah. Inataka hivyo jo.
ah.
But your country ni country ajabu sana, but
Mm.
Yeah.
still a beautiful country. So kuna
Yeah, kuna vitu wao hufanya zile from the outside looking in, you're like, nah.
Mm-hmm. Mm-hmm.
But ile the scariest vile umseitwa Evans akatuambia ati the whole family will shower together. Fuck that shit jo.
Huh?
The whole family will shower together jo.
Yeah.
Like una shower na budako na madhako. Acheki jo. Yeah, jo, sa
Yeah.
Okay.
Japan jo, hapo the son and nini, father and son wana nini, wanaitwa nini?
What? Yeah.
Wana measure foreskins hapo jo. Yeah, Japan.
That's
Alafu it's like part of their culture. Like enye kutembea kwingi kuona mengi. Na kwa hiyo shit tuko tunaandikaga tukiwa chuo.
Mm.
Like a lot of shit that we assume ni bullshit. Like for example, Japan, unachiki kitu hapa Kenya vile religion imeshika. Like si, yeah, inakuwa si uchawi ni maombi.
Mm. How do you have to use that accent?
Si uchawi ni maombi. Haiwezi work Japan. Yeah? This dude nakuaga hiyo just si uchawi ni maombi. So ati vile ule msako anatuambia ati Japan waso pray hivi.
Mm.
2 claps per year prayer kuisha.
It's
Yeah.
Kenya kila siku kwa church, oh yes, amesema turudi hapa, hey, mpaka lini jo?
you only two claps per minute.
Yeah, hiyo ni 2 claps.
Mm.
Yeah, so kuna hiyo like it's such an interesting whatever, yeah, but hiyo kunini na parojo. Alafu kuna raya ziko zinateta sana, unajua nyese huitwa manko na Kijapanese.
Mm.
In the heat of the moment, if someone makes such a name and we run with it, haimaanishi ati mwafu jogo na dry spell jo, hiyo manko unashinda ukiitaja zi buta jo.
Hivyo ndo uliambiwa?
Timanko dust.
Kuna raya inaniambia jo ati na nini zizi, ilikuwa just an interesting thing.
Mm.
But now the interesting thing tena umsel tuambie ilikuwa nini? Of course ni best ya Olunga.
Ni
I hope umeona jo Olunga alisema iko nene.
Iko nene.
So nini tena msel alituambia? Alituambia
place ilinibamba ni Okinawa. Okinawa, there's these ma teenagers, eh?
Okinawa na Osaka. Trying to be black.
They're trying to be black. So wanaenda, yeah.
Not just teenagers, like many people.
People. Yeah, because Okinawa
Kuna hiyo pigmentation.
Yeah.
Mm.
si ni ile imeoccupyiwa na American whatever
Yeah.
Mm.
base. Yeah. So basically watu wako huko wote utapata gani ma, what do you call it?
Oh, yeah.
Ma diplomats kutoka steto, alafu wase wa army. Yeah, so basically hiyo place waga tusika Japan imeoniwa tu na America.
Mm. Mm.
Sasa ndio nilikuwa nasema huko jo madem. Hey, madem jo aga for the black madingo wanakavua mbaya.
Mm. Like if you're Okinawa, yeah.
So huko na Osaka.
But if you're Okinawa na umeji nini, uko na umeundergo that procedure and you still have a small dick and you're black.
Yeah. Yeah.
Inaweza kuwa conundrum.
Kuna
Like, where did you go through all this trouble?
si ndio jo? Yeah. Yeah, so hiyo ni nini? Basically hizo ndio story tumeanza nazo.
But before tufungue malines hivi, wacha tucheki vitu kadhaa. So anasema kuna Yahya Nur, anasema from Canada, anasema mimi iko boa kiwaria, mimi iko boa kiwaria.
Wazi wazi.
Will M anasema Casemiro ameenda Manchester United, bado watapata kichapo ama z. You never know, you never know.
You never know.
Unajua mzaza vibaya, si tulianza tukichoma last season and
Mi naweza sema
Yeah.
we tried.
We tried.
It's too early.
For Casemiro naweza sema I enjoy retirement yake.
It's too early to say.
Yeah. Kwa nini?
See, I moved to Manchester United. You guys, they almost finished career Di Maria.
Oh.
Mi ile kitu imenibamba ni so wameonyesha nini, kuna mimi na go round iko na picha ya Ronaldo na Casemiro.
Yeah.
No, Ronaldo, Casemiro na ule msee mwingine waliget kutoka Real.
Oh, umse, Varane.
Wako pamoja wana celebrate, Varane wana celebrate, alafu kapicha kama Maguire hapo chini. I'm the captain.
Oh, jeez.
Oh shit, yenyewe yeah, ina make sense, ina make sense. Alafu kuna msee anaitwa Charlie Malik anasema mnaweza title the episodes according to the guests and topics instead of just the podcast number. Hizi after 100 inakuwaga ep, hata si episode, inakuwaga ni ep 100, jina ya guest and then whatever. Hizo za kitambo we just have to keep its history, just go through the history ndio mtu aone the evolution of the show. You can see like from day one tukuaga hivi tuka evolve. Hata utacheki hizo nini za kitambo, thumbnails hatujaizi change, na ukicompare na thumbnails za saa hizi, cause tunataka pia mtu aone hiyo history ya whatever.
Yeah.
But saa hizi I think ni rahisi, ep 110, EP 110, huwezi sema hiyo imechukua like too much, too much nini.
Yeah, because I also don't see what the problem is.
Yeah.
You know, inamuaffect aje as the
Oh, anasema anaongelea Spotify especially. Okay, Spotify inaanzagaje? Okay, wacha tutacheki Spotify, tutacheki vile inaenda. Alafu so kuna hivyo, alafu kuna mtu ametingisha ka super chat, si ndio jo? Ni vile Nairobi maisha ni ngumu. Nairobi maisha ni ngumu. So vile Nairobi maisha ni ngumu, si mtu tingishie jo ka super chat jo.
But
Tutaenjoy. Pia ukituma through M-Pesa pia, si ndio?
yeah.
Tabaki tumecheki. Oh shit. Sija kumbuka kuandika jina. Kwa like just kwa mtu mbili peke yake alituma last week. Last week watu wamesota. So sijakumbuka kuandika jina, but tuta shout out next time. So hivyo jo, like tuambie nini kama tunaweza tutingishia super chat tutabambika tu kabisa.
Yeah.
Alafu kuna Kanyi Ian anasema bench ya Gen Z iko Piwas. Gen Z ni wagani? Ian, Gen Z uzi Gen Z?
Z Z Z.
Gen Z?
Yeah. Oh, wazi the silent patron, asante sana. Silent patron
Wazi wazi.
Thank you, thank you.
always coming through jo. Asante sana.
Yeah, thank you, man.
Yeah.
Huh?
Nini tena silent patron alikuwa ameandika? I think alikuwa amecomment kwa story ya Japan, sijui alisema nini, but okay, nimesahau.
Unfortunately mimi siwezi ona hapo hivyo, so at least when yeah, siwezi ona.
Me at least specs zinasaidia. So nini, hiyo story ya Spotify vile tumesema kuzasi bado anabonga juu yake, tutaiangalia baadaye. So nini jeyo, kuna Soy Farm yuko from Oloitoktok anasema iko nini wazi wazi jo.
Yeah, figure it out. Wazi. Internet ishakam, new president. No.
Kosen Eliakim anasema yuko Kosen wa Gama za Minneapolis. So poa poa Kosen. So ni vile tu tumesema, so sasa nataka ku open up the lines. Alafu hii ni ya leo. Sasa unajua tuko kwa hiyo political fever, eh? So kuna hii bullshit imekuwa ikigo round na chiki kila mtu anasema tribalism is finally over. So that's the shit nataka tubonge juu yake. Alafu kuna Paul Mnuma ameturushia ki inaitwa ki super chat ama ni Mnoma?
Super chat.
Paul Mnoma, acha tusome Mnoma because Paul ni
But yeah.
Noma.
Mnoma, si ndio?
Hiyo ni noma.
Ameturushia ki super chat, so asante sana. So yeah, so that's what nataka tubonge juu yake. According to this past election, is tribalism finally over? Because nimekuwa nikisikia so akisema hiyo shit niko like z, but maybe I'm wrong, so maybe tuone opinion za watu wengine.
Enda tu.
So maybe tukianza na za tribalism.
Enda tu Twitter ndio utajua. Yeah, Twitter itakwambia everything. Kuna zile matusi watu wanatupiwa hapo juu ya tribe zao. It's ridiculous. Haizi isha.
Oh, kwanza kitu interesting na hiyo ni nani? Huu msee anaitwa nani? Haka budaka anaitwa nani? Aukot.
Ekuru.
Ekuru. Ekuru Ashasema kitu fulani, alafu kamsee kanaitwa Omondi kamwambia sijui ni whatever hiyo, that's whatever, that's bullshit, kitu kama hiyo. Alafu akaandika, "It's always the ones that start with O." Unasikia hiyo? And this is supposed to be like a future presidential candidate, nacheki.
Yeah, si nimekwambia.
So
Yeah.
Champion wa human rights.
champion of human rights.
Yeah.
So as long as the name does not start with O, yuko sawa na wewe.
Iko sawa, yeah.
So yeah, so kuna hiyo bullshit. So nimekuwa nikisikia so akisema like, "Oh, tribalism imeisha." So hiyo ni kitu tunabonga juu yake, like, and what would it take for tribalism kuisha? So
I think that one is deep kwa sababu at some point lazima tufike ile level tunasema Orezo anaweza kutoka from any other community, ile si hizi tatu tunajua, una get, na anaweza get support ya wasee ile design.
Yeah.
But at the moment hiyo haiko. If it's not from the Moi family, if it's not, you get, hizo matribes, hakuna support. Ya, unapata kila mtu anavotia msee wake, kila mtu anavotia msee wake. The same thing happened in this election, you saw it.
Yes.
So why are you saying tribalism imeisha?
Yeah, so kuna wase wako kaa hiyo mpaka nashindwa like, hii kichwa yako hata kuwa umeseti kwa rasa, kwani rasa yako haiachilii kidogo?
This was evident. The election itself,
At least tuangalie hii.
just the election ya juzi peke yake imekuonyesha the extent at which bado tuko tied in that, yeah.
Tribalism iko. Yeah. Tribalism, considering ulikuwa ka agent.
Funny thing is ni naweza echo tu chenye Zaka amesema. At first nilikuwa nasema maybe power rotation inaweza kuwa one of the steps za kukabi kitu, but si power rotation kwa the obvious four, because right now before kulikuwa na the Mois and then kuna Kenyattas, kuna watu wanakuanga chini ya maji, there's still power for the Kibakis.
Yes. Yeah.
Saa hii tuna head to the Rutos, so unaona hao ni wanne, no,
Yes. Yeah.
Yeah, watano.
watano, they are the Odingas now.
Yeah, so
So now kukatokea tu kamsee, yani uko Turkana ama wapi, kwanza we twende half time from all this.
yeah. And then I get support from everyone. Si pia bado, cause mtu anaweza toka kwa hizo tribes bado, but apati support basically kwa sababu ametoka huko.
Yeah, I get support.
So ile time tutaweza kuona mtu yoyote tu yani yuko capable na hatuulizi hata tribe yake, saa ingine hata maybe hatu, unajua, hiyo ndio tunaweza sema tuko poa.
Yes. Yeah.
Just,
Alafu kabla nini, Jeremy Rono, asante sana for the super chat. Yeah. Kuna kitu unataka kusema?
yeah, nilikuwa nataka kuadd on that juu hii tribalism ya Kenya, it's deeply rooted, yani it's hata imekuwa systematic, inaweza affect place unaweza get education yako, ile job una get, even relationships.
Yes. Yeah. Yes.
So I think,
But unajua kitu moja muambia gasi, like niko on record nikisema hii, hata ilikuwa tunaendaga off the record, wanasema never blame a Kenyan for being tribal, because msemaga for you to understand Kenya you have to go to the roots, and the first thing you go to the roots is stop calling Kenyatta the founding father. He was not. The founding father was some white motherfucker, wale waswa British East African Company, sindio?
yeah, William Mackinnon.
So this British East African Companies people come and they end up like splitting, like even Busia vile wali split, half their Awori family ended up as Ugandans, the other half ended up as Kenyans, unajua? And they're all running governments in both countries. That's kind of bullshit. So ukishaangalia hapo itakuonyesha kwa nini why we are tribal, because we didn't come together. Si ati tulikaa chini tukasema Kenya itaanzia hapa na ishia pale, 'cause akina France walikaaga chini wakaamua France inaanzia hapa inaishia hapa, England wakasema inaanzia hapa inaishia hapa. So kuna that difference first of all. After you understand that difference, now you come to, yes, we are how many years old? From 1963 to saizi we are basically 60 years old, sindio?
Yeah.
Yeah.
So we are 60 years old. So there's a lot we have to learn, because America is classified as one of the youngest countries in the world.
Yeah. Yeah.
America iko over 250.
250, yeah.
Yes, sindio? So if America is classified hivyo, inamaanisha we are a young nation. But now as a young nation, of course now tumegeti kitu inaitwa democracy. We are excited, like tumeweza kutoa Moi. Kusema ile euphoria ya kutoa Moi, like we were so happy.
Yep.
But now after hiyo euphoria came hii shit sasa inaitwa the tyranny of numbers, sindio? So this tyranny of numbers, so unajua hakuna kitu, the more empowered you are, the less likely you are to give birth. So unajua hiyo aspect.
Yeah.
Mm.
So it means that right now if you are to go and start checking birth rates, utanotice Kikuyus have a low birth rate than
Mhm.
Mm.
most tribes.
Mm.
Unacheki, because you are more empowered.
Mm.
The woman, the Kikuyu woman is more empowered, blah, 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 blah. So inamaanisha wataendelea kwenda, birth rate itaendelea kwenda chini.
Mm.
Now the danger with the tyranny of numbers, na Yahya usichukue vibaya, Wasomali for example, the women are not as empowered, birth rate iko very high.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Mm.
So hiyo ndio time sasa itakam trick sasa. Ile time sasa like Kikuyus, Kalenjins watafeel like, hey, we are not the majority anymore.
Mm.
Maybe now we need to change how this equation works.
Yeah.
So that thing lazima mjue, like it's called the making of a nation. Like lazima go through all this bullshit where you take advantage, because you know it's politics.
Mm.
You have to take advantage of their numbers. Like we're the majority right now, let's do everything that suits us.
Yeah. Yeah.
But at some point vile nasema, like Somalis wataenda up wakiwa the majority. I don't know how many years inaenda kuchukua, but that's going to happen at some point.
Yeah. Yep.
So now will we be able to change and come to like an electoral college system?
Yep.
Najua now that's when now utacheki, because politics about interests. So hiyo time sishtuke ukiona iya nika Grand Buddha kako electoral college ndio tunataka sasa, tuache ujinga.
Mm.
Hapo iya niko na watoto wangapi? Ya miko tu watoto wawili, siko hata kufurahia gono sana. Sinacheki. So kuna hiyo element ile like bado tuna grow nini, lakini tribalism haijaisha.
Mm.
That's why unaweza angalia like Ruto, Central Rift Valley alichukua juu ya of course Rigathi, Ruto, si ndio?
Mm. Yeah.
Mm.
Alafu angalie Raila, ilikuwa automatically Nyanza, alichukua Nyanza na Ukambani, sinacheki.
Mm. Mm.
Mm.
Hizo mbili zilikuwa like automatic. Sasa ile kitu, the only thing ilimsaidia ni au kabuda somehow akanajua kuappeal kwa hizi areas zingine, so kataenda hapo akichukua the majority. Na the only reason yochukua the majority according to mimi, Ian,
Mm. Mm.
Yeah.
I think tu ni the fact yeye si msap na yeye si mkale. So hizi tribes zingine hizo feel ni kama huyu msee akichukua tutaweza feel ni kama tunaweza ichukua. You understand?
Mm. Mm.
Mm.
Otherwise there's no reason for him to win Coast. There's no reason for him to win akina Turkana. Unacheki?
Mm.
So there's that, but tutaendelea kurealign. But as things stand right now, tuko very tribal.
Yeah.
Na anyone who thinks tribalism imeisha, of course tuta open up lines.
Mm.
Lazima uko unaishi Kenya ingine. Unacheki? Hii hapa tribalism haijaisha. Na that's why nilikuwa nasema like if Rigathi takes it, now tribalism inaenda kupushiwa to a whole other level.
Mm.
Alafu unajua vile unasemaga you never know, kuna kamsee kana learn. Unaweza pata like the next in quotes Raila atakuwa saa msee now who knows how to keep people, vile Ruto anajua kukeep wase.
Mm. Mm.
Alafu ataweza saa kumobilize watu wote. Alafu unajua the more elections tunaendelea kuzidu, the more vitu kama Tharaka Nithi zinaendelea kuwa impossible to happen. Unacheki?
Yeah.
Mm.
So kuna time itabidi sasa, yeah, so hizi realignments zote zita happen. But yes, the ultimate day itakuwa ile time sasa kamturkana fulani ni president whatever.
Mm.
Ile sasa like it's now basically saa tuko tumemove from tribe to inaitagwa nini zile like policies and na vitu kaa hizo.
Yeah. To like policies, economic interests, vitu kaa hizo.
But saizi ni tribal. Saizi hata usijidanganye, hata ukienda online uangalie wasome jam utapata ni hii side, wasome fry utapata ni hii side ingine.
Hey. Hiyo side ingine.
It's just simple as that. So nini, but kuna wase nimekuwa nikicheki like it's over, Kenya is new, it's a new country, just cause watu wachinjani.
Mm.
Hii kuchinjana pia nilisema like one of the things cause kuchinjana of course ni makarao.
Yeah. Mm.
Cause kibring ile nikonga ile shit ya dead press, the police become necessary in human society only when there is conflict between the haves and the have-nots, you know?
Yeah.
Mm.
So of course kulichikika ya majuzi ya Kisumu wamepita tu katikati wasetu hakushoot waseko na story ikaishi hapo.
Mm. Yeah.
But normally ilikuwaga ile Matiang'i anawambia endeni pale mvuruge watu, so akiingia pale ni risasi pap, afu akishachapa msee mmoja risasi, everyone starts running, kuna kuwa na stampedes, watu wanachapwa manini.
Mvuruge watu. Alafu yeah.
So kuna hizo vitu zote, ile the same thing nani aka kafala kalidu UG kama dedisha se UG nani au sasa anaitwa nani M7, yeye
Museveni. Mm.
Mm.
alidedisha se ilikuwa 2019 ama 2020 hii majuzi, unakumbuka,
Yeah, ile ima juzi juzi ya.
Mm.
au 2021 what, yeye amededisha watu.
Mm. Tena yake ni ya how long?
Nani Anangoja the seventh president. And the reason anangoja the seventh president ni juu at that time hata age tu ndio itamtandika yani.
So amekuwa akitry kuget mtoi wake.
Kale kamlevu.
Nini ilihappen juzi? Kuna ka politician fulani kalikuwa kanaongea kwa gate, alafu kakachukuliwa, sijui kama mmeona.
Yeah, UG.
Yeah.
Oh, ni ile tu like, oh
Si Besigye?
Si message.
sorry, don't call me like that. Oh sorry.
Msee alikuwa smart, alikuwa yani alikuwa eloquent nini,
Oh police officers. Oh.
Yeah.
anaongea vizuri. Kidogo ameshikwa na makarao. Basi ile sauti ilitoka.
I said, oh sorry, police officers. You don't have to be like this.
So UG.
I've not done anything wrong.
I don't have to do anything. You don't have to be like this.
Yes, kujeki. Yes, kujeki.
Check it.
Ilikuwa funny.
Alafu Brian Wahulu. Brian Wahulu. Wahulu, asante sana for the super chat. Najua nataka kusema vile usemaga Wahulu.
Oh.
Yeah.
Ian bado nacheka huyo msee.
Actually, juu kulikuwa na instance ingine hii ya nani, this guy mwenye alikuwa na try kukazia nani kudeclare hizi nini za prezo Olekina.
Wale kina.
Yeah. Olekina kwa campaign trails anakuanga na accent ya Kimasai. Anananana, anananana, you know.
Yeah.
But I don't know, after hiyo scuffle ya pale juu kwa dais na nini na kushuka chini na kutoka nje.
Yeah.
Mjawa ni mlami bana. But I'm a pretty big guy, man. They try to fuck me up. They would have fucked me up, but I'm a big guy. Nikashangaa accent hii raia imeenda wapi? Yes, I'm a big guy, man.
Hizo.
So vile umebonga, oh, I'm sorry.
Ah, huyo mzee, tukimaliza hapa utacheki hiyo clip uone.
Wacha nitaenda.
Sasa alikuwa kwa gate anapatia na press, ni kama press conference. Sijui nini ili happen, sijui makarao wali harass watoi wake.
Alionea 18.
So ana report. And then out of nowhere bado unacheki makarao wamesimama hapo mbele, bado hawafanyi chochote. Hey, sijui they came to my house, sijui nini nini, sauti iko poa, yani he's talking with some bass in his voice yani.
Yeah.
But as soon as trao ilishikwa hivi,
Cut rebel.
Oh, sorry. But I think, yeah, state capture.
Chap chap. Yeah, state culture.
katrebo kalitokea yani.
Lakini tunajuaga nini pale UG, tunajua wale ni wabaya kabisa.
Yeah.
Yani hii ya Kenya hii ni
Yeah.
Impunity.
mchezo kabisa. So nataka ku open up lines tucheki kuna enjaje. Kuna msema hapa anasema ati Olekina alipigwa kiti kwa kichwa mpaka kasahau yeye ni Maasai. Huyo Olekina ni nani?
Si ule jamaa alikuwa na scarf nini inaitwaje, Bomas.
Sile jamaa wakana
Oh.
msi wakana accent ya Kimasai yani.
Kwa piga piga raundi hapo hivyo.
Nakwambia after that you go like, yeah.
Ledama. Ledama ma?
Yeah.
Oh, yeye ndio Olekina. Mumjua ka Ledama. Oh, okay.
Yeah, ukusikia akisema tu, you know, I'm a big guy, they could have fucked me up, man.
Yeah, oh.
Unashangaa like, hey, niko na
Alianzisha ka scuffle hapo kidogo mazee, nikaona kiti zimeruka zimemwangukia.
Wase walikuwa ready kuscuffle yani. Lakini kuonyesha vile siwaga third world. Siwaga third world mbaya sana. So vile tumesema tunabonga juu story ya tribalism, kwa na feel imeisha. Because at least watu waga wamei handle kiasi ni inaitwa TZ, si ndio?
Yeah, TZ kiasi, but nika huo mse wetu alidai alikuwa anataka kuileta.
Magufuli alirudisha.
Juu huko hivyo TZ ilikuwa tu ni Nyerere hakuwa amependa Wachaga. Then that was it, but the rest ilikuwa tu ni zile ndio tunajua kuna tribe fulani, so kuna kuwa na hizo ma stereotypes, au penda hii au penda hii, but haikuwa imefika hiyo level ya tunaweza uana.
Because yeye alikuwa Msukuma, si ndio?
Alikuwa msukuma.
Because unasikia hiyo story alianza walikuwa nachekiwa sana sema the Sukuma gang.
Mm-hmm.
So ile design alifanya patia favors to watu wa Sukuma, which was not a TZ thing.
Yeah.
So alafu nachikia Sue anasema ati Olekina ni the only politician alitoka Bomas na viti mbili. Watu wako na jokes, eh? Oh, mi funny enough mjua kaa Ledama, simjuagi hiyo jina ingine mnasema.
Oh.
Yeah.
Yeah, oh, okay. That's whatever to.
I think you're in Tehran.
Yeah, so tunangoja watu join tucheki cheki ni aje.